Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Uchebe anazidi kuwa muhuni.
Uchebe anabadilika kwa spidi zote.
Nikisema muhuni jamani, simaanishi kwamba labda muhuni nini, yani anazidi kuwa mnyamwezi.
Anazidi kuwa mnyamwezi, maanake anaonyesha kwamba anaanza kuonyesha makucha yake sasa kwamba mimi mambo ya viwanja ni kawaida yangu kabisa yani. Unajua mara ya kwanza kipindi ilikuwa ni voice ilikuwa inatembea sana ya Mashalove na alikuwa anaongea na Mbalulu Akawa anasema kwamba akaja sasa Uchebe tukaanza kunywa pombe, watu wakashangaa, Uchebe tena anakunywa pombe?
Yeah. Yaani nikamuuliza Uchebe, wewe unatoka na Amber Lulu?
Kamuuliza unatoka na Amber Lulu, akasema mambo ya tuna ngoma tu mpya inataka kutoka, kwa mimi sina issue yote na video, tuna wimbo gani mimi na huyo sasa
Akasema tuna video mpya nataka kutoka. Amber Lulu akasema video gani? Kwa maana yake kulikuwa na project nyingine tofauti na wimbo.
tofauti na hiyo. Kwa maana ikaanza kusema kwanza kwenye issue tu ya pombe, sema hasa ustazi wangu tena pombe tena vipi tena ustazi kweli anaanza kutumia vyombo?
Hadi Juma Lokole alishangaa. Mambo ya ishara.
Inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua, kwa sababu kama mtu anakuona kalima yako ndo hiyo imefikia, hamna, huwezi kuanza kubishana na umma wa watu. Hata Mtume anasema kwamba kwa hiyo alikuwa ni mtu yeye, unaona ni mtu yani yeye kidogo tukiongea anarejea kwenye maandiko, anasemaje?
Anarejea kwenye maandiko.
Hata Mtume kasema kafundisha hivi, ukiongea hivi hata Mtume kasema, lakini kumbe yeye maisha yake ndo maisha fulani ya burudani yani naye
Unajua Uchebe kipindi yupo na Shilole mambo kama haya alikuwa hafanyi.
alikuwa hamna kabisa yani,
Leo Uchebe yupo karibu na GIGYMONEY wa Tanzania, ni marafiki wa muda mrefu.
yani si ndo hapo huenda alikuwa ni marafiki lakini hakutaka kuonyesha. Lakini unajua kwa mfano kama hivyo anavyoonekana na Gigi, afu ndo awe na Shilole, afu Shilole amuone yuko hivyo, maana yake ni bonge la azali, ni vurugu la hatari ambapo sema kwa hiyo sasa hivi umefika mpaka huko umefanya, itakuwa ni ngumi zingine tena.
Bonge moja la bifu la hatari.
Kwa hiyo Shilole tena atamtukana, atasinzia, apigwe ngumi ya sikio, inakuwa tena kesi ni kwa akamua atulie, makucha yake yakunje kwanza kipindi yupo na Shilole, kwamba mimi bana ni sipo hivyo
Lakini Uchebe sikapewa ustana Shilole.
ya sana. Wale wengi tumemtambua, hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimemtambua kupitia
Kwa sababu hata kipindi kile ambapo wanafunga ndoa, kina Shilole aliweza kusema mbona ndugu wa Uchebe tulikuwa tuoni bwana, mbona marafiki wa Uchebe tulikuwa tuoni bwana, tunaona wasanii tu ambao ni marafiki zake Shilole.
Tuwaoni. Yeah. Unajua wakati mwingine waliogopa, hata mimi naamini Uchebe alikuwa na marafiki zake, lakini sasa marafiki wale wa Uchebe wanaenda mbele ya wasanii kama kina Jux, Diamond, Harmonize, si wa nani, wasanii wakubwa wakubwa.
Ndio.
Wewe unafika hapo mtaongea nini nyie? Mnakuwa hamna sauti, mnasubia, mnaacha tu kina Harmonize anaanza kutoa pesa, takununulia gari, mwingine anasema unataka nini, utakusomesha watoto wako. Sasa nyie rafiki zake wa mwanaume mtatoa nini? Kwa maana yake mtakuwa mjiweke pembeni kwanza, hii movie ishe, nyie mtampelekea zawadi zenu nyumbani. Kwa mwanangu, chukua hizi hapa spana mtu nimekuletea mwanangu, utakuwa unagongea kazi. Kwa hiyo ngome inaishia nyumbani, lakini kwa pale hawakutaka kwa pia. Unaona, ili kuficha ficha haya mambo.
Kweli. Kweli. Sasa hebu tusikilize hapo video ambayo GIGYMONEY akiwa na Uchebe, alafu GIGYMONEY bwana akiongea mambo fulani hivi ambayo yetu macho bwana.
Gombaniwa tuko huku in the morning, bi mapenzi mapenzi, Uchebe wa mapenzi matamu.
Sasa kama ambavyo umetoka kuona, inaonekana kabisa ni washikaji bwana.
Ya wana ushikaji wake yani kitambo.
Na GIGYMONEY aga achagi mtu salama
Unajua juzi aliweza kuposti GIGYMONEY akasema kwamba kuna mwanaume nampenda sana, yani natamani mpaka nimposti ila naogopa yani.
kutoka Tanzania.
Yani hakusema ni nchi gani, ila sema kuna mwanaume nampenda sana, yani natamani nimposti watu wajue ninavyompenda, lakini naogopa yani natamani hata nikamtongoze nimwambie. Sasa hatujajua ni nani, eh? Akasema watu wamwambie posti tumjue, posti au mtagi, mposti afu umtagi tumjue. Watu wakataka wamjue ni nani, lakini Gigi alikaushia ikabaki kwa siri yake. Huenda ni Uchebe. Ameamua aonyeshe kwa vitendo sasa kama Uchebe, basi njoo tule burudani. Kwa sababu ile asili unajua yupo single, hunchi huncho hayupo tena. Na alikuwa Kenya.
Alafu sasa hivi kasha move on kabisa.
Yeah.
Inaonekana hana machungu tena na uchiuncho.
Yani hata akumbuki kitu chochote kabisa, ameshaamua ku move on kabisa, ni huyo ndo ametembea. Na alikuwa Kenya, alikuwa anaonekana ana mshikaji shikaji fulani hivi. Huenda si ndo anaweza kuwa mtu wake huko, au ndo ile tu wanashtua nyongo siku mbili tatu hivi, kila mtu anaendelea na maisha yake, hatujui.
Wanapasha kiporo.
Wanapasha kipolo, hatujui mimi na wewe kama ndio hivyo yani.
Sasa Juma Lokole bwana akamposti Uchebe pamoja na Shilole, alafu akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba nasemaje? Uchebe pepo utaisikia kwangu tu.
Kwa vitu anavyovifanya.
Uchebe kwangu, pepo utaisikia kwangu tu.
Utakuwa unasikia kwamba kuna pepo kwa Juma Lokole.
lakini wewe kwenda hautaenda. Haya ni maneno ya Juma Lokole.
Naona komenti za watu hapa ni nyingi sana, wengi wameshangazwa bwana na bwana Uchebe. Huyu hapa anasema kwamba hapo ukimwambia nimekuona kwa video we pamoja na Gigi, utasikia anasema wajua sisi sote ni wa Mungu na yule ni kama dadangu, nampenda sana.
Okay. Zile mambo ya dini, unajua hata Allah akafundisha upendo, kwa hiyo yule ni kama dadangu. Wewe kama umeona tofauti, basi itakuwa ni fikra zako.
Huyu mwingine anasema kwamba chezea ustadhi wewe. Mzee wa inshallah inshallah anazidi kupamba moto. Kanzu na kobazi sijui kazifungia wapi siku hizi. Njaa ni hatari sana. Watu wanahisi pia ni njaa bwana.
Kwamba njaa ya nini, labda ya pesa au
Kwamba Shilole si ndio alikuwa anamweka mjini, wengi wanadai.
okay. Lakini anaingiza vipesa kwenye gereji yake, unajua yule mapesa, kwa sababu yule ana jina kubwa,
Sio vipesa, mapesa. Sasa hivi kina Diamond anaenda kule. Sio hata Wasafi Village pale.
kwa sababu hata Wasafi Village alikuwepo kama vile fundi, watu wa gari zimeharibika, anashtua gari, sio anataka kumwaga oili, anamwaga gari imefanya nini, anatengeneza. Kwa hiyo alikuwepo pale naye kama special, yani maanake Wasafi wanamkubali Diamond, yani Diamond ndo anamkubali kwa sababu hata mama Dangote pia anamuonaga, anampenda sana kumposti.
Ni mteja wake mkubwa.
Kwa maana gari zote zikiharibika, Uchebe njoo nyumbani unitengenezee gari.
Akina Esma.
Akina Isma, Uchebe njoo, wakina Juma Lokole wewe na magari yao tunapika kule kwa mshikaji. Na yeye anafanya kazi kwa sababu unajua ukimpelekea fundi ambaye unamwamini kidogo ni vizuri zaidi kuliko kumpeleka kwa fundi hata ambaye haumjui, haumpatipati fresh.
Kweli.
Kuna mafundi wengine watapeli, wanabadilisha hadi matairi. Anachukua tairi jingine, anaangalia anauza, anaweka jingine bobovu. Gari linaendelea. Kunakuja kushtuka gari umeshafika mbali. Mbona gari la mbona tairi alikuwa hili? Lakini anaonyesha uaminifu wa kazi.
Anaonyesha uaminifu. Huyu mwingine anasema kwamba mbona wengine tukiachwa tunakuaga wastaarabu, ya nini kufurahisha moyo kilazima. Kuna mwingine anasema kwamba akia huyu ameapa kabisa, sasa mimi kuapa ni shida.
Okay.
Anasema kwamba Uchebe, kuna mdogo wako huku Keko anapata tabu kweli, wewe unakula bata na GIGYMONEY. Watu wameanza kutoboa
Watu washaanza shida za kwamba ana mdogo wake sehemu anatakiwa akasaidiwe, lakini unakula bata. Jamani, usifanye kitu. Yaani mtu anakuchunguza maisha yako. Hivi unakula je, kama kapelekwa na Gigi kwamba njoo njoo huku kidogo leo tupumzike upate chochote, unaona, utoe mawazo ya mke wako.
Shilole.
Shilole, njoo upate burudani. Lakini mtu akishaona unakula burudani, njoo unatumia pesa yako.
Kuna mwingine anasema kwamba mwacheni Uchebe bwana, anakula raha. Kuna anasema kwamba kapaniki kuachwa kubaya bwana, sasa naanza kuposti matusi eti ndo anasari, unafikiri anamkomoa Shishi wapi wewe? Kuna anasema kwamba hana maisha, ameachwa na dada yetu mtafutaji.
Da.
Eti hana maisha, ameachwa na dada yetu.
Hana maisha na dada na anaishije?
Sasa hana maisha, anaishije?
Sasa mtu ana garage kubwa in town na ana wateja wake.
Kwa kwamba inaelekea Uchebe alikusudia kufanya aliyoyafanya kwa mkewe ili awe free hivi, maana namshangaa tangu atoe talaka amekuwa ni wa vihoja tu, yaani kama vyote, alafu anasema swala tano. Haya, endeleeni kumtania Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kumbe afadhali ya Shishi kuliko yeye aliyejifanya najua dini. Kwa sababu kwamba lakini huyu Uchebe alikuwa shehe kabisa. Au alikuwa anajifanya ili tu aweze kumuoa Shishi nini? Kwa sababu kwamba Mungu hataniwi jamani. Kwa sababu kwamba huyu ndiye aliyekuwa anamtaji Mungu kila sekunde kwenye interview yake. Kweli? Huyu ndo alikuwa anamtaja.
Anamtaja Mungu kila akisema inshallah Mwenyezi Mungu kasema kwamba yani kila kitu inshallah Mwenyezi Mungu ndo atalipa, kama mimi nitenda mabaya basi atanilipa Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Anamtaja Mungu kwenye interview yake kila sekunde. Kweli? Du.
Lakini usimhukumu mtu kabla hujahukumiwa wewe.
Ya.
Tusi tukaanza kusema anafanya kitu kibaya, kumbe wewe hujajiangalia wewe upo katika engo gani. Kwa hiyo tukubali tunachokifanya, kama anajifurahisha nafsi yake ni vizuri pia, tusianze kumhukumu mtu na mhukumu kabla hujahukumiwa.
Ya. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.